Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na picha hizi ambazo sasa hivi zinazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Picha za hawa mastaa ambao wameweza kufika msibani kwa mtangazaji aliyekuwa mtangazaji wa Clouds, Captain Jiabash au GARDNER Jiabash. Sasa hapa kuna POSHQUEEN. Sura yake bwana hii wamezoom kwa karibu akaisogeza na mpaka kuja kupata hiyo sura ya Posh kama ambavyo inaonekana. Watu wengi kweli kweli wameweza kucheka na kusema mbona kama, anasema mbona kama sio yeye hivi, itakuwa kamera zetu tu hapa. Anasema kwamba itakuwa ni kamera zetu tu za hapa na pale. Huyu akaja akasema ndo nani huyu? Huyu akaja akasema POSHQUEEN. Huyu akaja akasema hapana, sio yeye, nakataa. Kwa sababu kwamba yani uamini au? Huyu akaja akasema kwamba nimegundua ulipotaja jina ise. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa kweli ndo huyu. Huyu akaja akasema ndio yeye. Kwa sababu kwamba huyo huyo makeup na filter ziheshimiwe. Kwa sababu kwamba mbona hata hivyo bado ni mrembo sana ukiachilia mbali na makeup na filter. Kwa sababu kwamba she is so cute hata hapo. Kwa sababu kwamba ni nani kwani huyo? Kwa sababu kwamba bibi wake Harmonize we ni huzuni. Yakaja akasema mbona yuko sawa tu dada wa watu. Yakaja akasema ni nani jina lake? Yakaja akasema anaitwa POSHQUEEN. Kwa sababu kwamba hili bado ni lizuri tu na sura yake. Yakaja akasema kwamba sana tu mimi sielewi watu wanakosoa nini. Kwa sababu kwamba mzuri mdomo umeoza hivi huku jamani. Huyu akasema kwamba mdomo wake ukiuangalia kwa jicho la tatu. Huyu akaja akasema pia kwamba akaja akasema kwamba kamera za TBC hizo. Huyu akaja akasema jicho la tatu, tufafanulie ni lipi hilo. Huyu akasema kwamba huyu sio rika la miaka 24, huyu ni akina Dida Shaibu kabisa. Huyu akaja akasema kwamba kwani alisema na miaka 24? Yakaja akasema kwamba ni wewe unamzushia tu ndo akakwambia na miaka 24 au ni wivu tu. Yakaja akasema anaitwaje huku Insta? Yakaja akasema anaitwa POSHQUEEN ndo huyu mpenzi wake Harmonize. Kwa sababu kwamba mimi nikazani Christina Shusho. Kwa sababu kwamba she is looking good na hana makeup. Anasema hebu mwacheni Mrs Konde. Kwa sababu kwamba we naye huoni au kwa uzuri mzuri mashallah, lakini kapaka makeup. Kwa sababu kwamba bado ni mzuri tu. Huyu akaja akasema kwamba ni nani kwani huyo? Huyu akasema kwamba demo Harmonize POSHQUEEN. Hapo litakuwa alishampa bangi. Kwa sababu kwamba bado ni mzuri tu hata kama. Kwa sababu kwamba kwani ana ubaya gani? Akasema kwamba she is still beautiful. Yakaja akasema ana ngozi nzuri sana. Yakaja akasema kwamba huyu ni nani? Yakaja akasema kwamba mbona simjui ila nimemfananisha na POSHQUEEN. Anasema kwamba ila hiyo pua ndo sijui imenichanganya. Yakasema kwamba who is this guy? Yakasema kwamba passing around your reels. Yakasema kwamba TBC ukweli na uhakika. Yakaja akasema kwamba beautiful, labda utoe makeup uone. Yakasema kwamba he, mbona bado ni mzuri tu jamani. Yakaja akasema kwani kuna shida gani hapo? Sasa kwamba she is even more cute here, wivu tu. Kwa sababu kwamba she still beautiful. Kwa sababu kwamba sio yeye bwana. Kwa sababu kwamba mbona bado ni mrembo. Au yakaja akasema mbona bado ni mzuri tu. Kwa sababu kwamba kwani ni nani huyo? Yakaja akasema POSHQUEEN. Kwa sababu kwamba mbona anasema kwamba basi nilikuwaga namuogopa tu, lakini ni wa kawaida sana. Kwa sababu kwamba mimi nampendaga macho yake tu. Yakaja akasema kama anataka kukata moto hivi. Kwa sababu kwamba bado ni mzuri tu. Kwa sababu kwamba halafu Jackie ni mzuri bwana. Kwa sababu kwamba mbona bado ni mzuri tu. Kwa sababu kwamba yeye bado ni mzuri, leta ya Gigy Money tuone. Ambapo hana makeup uone jinsi ambavyo watu wata left group. Huyu akaja akasema kwamba mbona bado ni mzuri tu jamani, kwa sababu kwamba uso una mashimo. Anasema kwamba akamuone Korea Products. Yakaja akasema mbona bado ni mzuri tu. Huyu akaja akasema kwamba anarembua jicho msibani hivyo. Kwa sababu kwamba lakini bado ni mzuri, kwa sababu kwamba bado ni karembo.
Kwa sababu kwamba bado ni mrembo. Kwa sababu kwamba mbona ni mzuri tu. Kwa sababu kwamba mbona mzuri tu huyo mtoto. Anasema posti sura yako tuone, maana wanawake kama ninyi mliokuwa wabaya waga mnawasema sana wenzenu. Anasema waliojaliwa sijui kwa sababu gani. Kwa sababu kwamba toto picha kali hii, nyie acheni wivu. Yeye akaja akasema kwamba huu ni huzuni aisee. Yeye akaja akasema she is still beautiful though. Yeye akaja akasema kwamba kiboko ya kutunza ngozi yako. Okay, kwa sababu kwamba Harmonize alienda harusini ama msibani. Yeye akaja akasema aisee, bora huyo. Kwa sababu kwamba mzuri bwana. Kwa sababu kwamba jamani tuko msibani. Huyo akaja akasema kwamba she still looks pretty. Yeye akasema kwamba huyu ni nani kwani? Maana hata sura sikumbuki. Huyu akaja akasema huyo ni Posh Queen. Na watu wanasema kwamba eti huyu ni nani kwani jamani, maana hata sura sikumbuki. Huyu akaja akasema kwamba she still pretty. Huyu akasema kwamba huyu dada ni mzuri, hata live ukimuona basi hizi kamera zao mbovu. Yakaja akasema hata kama lakini bado ni mzuri, kwani wewe unampata hapo au ndo hamna cha kuposti jamani? Kwa sababu kwamba TBC ukweli na uhakika, kwa sababu kwamba uliye posti ni mwanamke mwenzake msibani, mlichoona ni kuzungumzia watu tu. Huyu akaja akasema pia kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Kwa sababu kwamba lakini bado ni mzuri mbona. Kwa sababu kwamba I love my skin. Huyu akaja akasema beautiful as always. Kwa sababu kwamba kama mnyonya. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona bado ni mzuri tu, na ngozi yake inang'ara, au nyie mnamwangaliaje? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Yeye akasema kwamba mzuri sana, yuko kwenye majonzi. Kwa sababu kwamba mbona bado ni mzuri, au mimi ndo sioni vizuri? Yakaja akasema kwamba hiyo ndiyo maana ya TBC ukweli na uhakika, kamera za TBC hizo. Kwa sababu kwamba mbona ni mzuri tu, sema nyie watu mna roho mbaya za kwa nini?
Has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.